Ujumbe aliotupa una kichwa kinachosema, je, umejiandaaje kwa ujio wa Yesu mara ya pili? Je, umejiandaaje kwa ujio wa Yesu mara ya pili? Ni swali ambalo kila mtu anatakiwa kuliuliza, kujiuliza ndani yake. Ni swali ambalo mimi mwenyewe najiuliza, lakini niliulizwa hili swali na ndio maana nikaandika, na ndio maana Roho Mtakatifu amenipa tena ili na wewe upate hiyo nafasi. Hivi mimi nimejiandaaje kwa ujio wa Yesu mara ya pili? Swali ambalo unatakiwa kujiuliza, hivi kwa mfano Yesu anakuja sasa, nitakuwa upande gani? Swali hili ukijiuliza ndani yako hata sasa, ni lazima uwe na majibu. Ni kwamba ni either nitaenda na Yesu au nitabaki. Ukiona hauna majibu alafu unakimbilia kusema Mungu mwenyewe anajua, uwe na uhakika tu kwamba utabaki. Kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo kama hujui kwamba Yesu akija sasa unaenda naye au unabaki, wewe fahamu kwamba unabaki. Lakini kama unaenda, Roho Mtakatifu anashuhudia na wewe ndani ya moyo wako kwamba nikija sasa nitaenda pamoja na wewe. Hili ni swali ambalo kila Mkristo anatakiwa kujiuliza mara kwa mara, kwa sababu hatujaitwa tuishi duniani milele. Duniani ni mahali ambapo tunapita kwa kipindi kifupi tu, lakini ndipo mahali ambapo sisi wanadamu tunawekeza kwa nguvu zetu zote kama vile tutaishi milele. Maisha yetu ni kama, fikiri kwa mfano, hii maiki ni kitu ambacho kina mwanzo lakini hakina mwisho. Fikiri kwamba kinaanzia hapa kinaishia hapa kwa macho, kwa namna unavyoona, lakini assume kwamba huku kinaendelea hakina mwisho. Maisha yetu ndivyo yalivyo, yana mwanzo lakini hayana mwisho. Na huku mwisho ambao tunasema ni fomu tu itabadilika. Ni either nitaishi milele kwenye uzima pamoja na Kristo au nitaishi milele jehanamu pamoja na shetani. Sasa sisi huwa tunatumia muda mrefu na mawazo yetu na akili zetu zote kwenye haka kaeneo. Haka kaeneo kanaweza kakawa na miaka michache tu. Kanaweza kakawa na miaka 30, kanaweza kakawa na miaka 50, kanaweza kakawa na miaka 60 na miaka 70, lakini huku unakoendelea ni milele na milele na milele bila mwisho. Sasa hakuna namna mtu ambaye anaweza akajiuliza swali na namna hii na akatafakari kwa namna nilivyomueleza alafu akabaki vile vile alivyo. Haiwezekani. Haiwezekani ukajiuliza kwamba Yesu na ukajua kwamba Yesu atarudi tena alafu ukabaki vile vile. Ukajua kwamba Yesu alikuja, maana yake ni kwamba Mungu alifanyika kuwa mwili kwetu, akakaa pamoja nasi, akafa. Lakini pia ukajua kabisa kwamba Yesu alifufuka, bado maana yake kwamba hayuko kaburini, alifufuka akapaa mbinguni. Lakini ukajua pia kwamba Yesu atarudi tena. Haya mambo matatu, kwamba Yesu ipo siku atarudi tena, siku isiyo na jina, saa tusiyoijua na wakati tusioujua, Yesu atarudi tena. Haiwezekani mtu akabaki vile vile baada ya kujiuliza hayo maswali. Sasa sisi tunavyoishi ni kama vile ulimwengu huu bado upo sana. Sisi tunavyoishi kama vile bado tutaendelea kuwepo hapa duniani milele na milele na milele. Sasa ukiangalia ni hivi, Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Yesu akirudi mara ya pili hatarudi kwa ajili ya kila mtu. Hatarudi kwa ajili ya ulimwengu, lakini atarudi kwa ajili ya kanisa. Na ndio kile kitu ambacho tunakisema, tunasema tutakuwa na unyakuo ambao shetani pamoja na maajenti wake pamoja na mpinga Kristo Wako bize sana kusema maneno ya uongo. Kuna maneno mengi sana na mafundisho mengi sana ambayo yanasemwa ya ajabu sana kwamba unyakuo hautakuwepo, hakuna kitu kama hicho wala hakuna jambo kama hilo. Lakini neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba unyakuo utakuwepo. Watakapokuwepo watu wawili, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Umelala na watoto wako nyumbani, watoto wako wanatwaliwa, wewe unabaki. Mme wako anatwaliwa, wewe unabaki. Mke wako anatwaliwa, wewe unabaki. Uko shuleni, uko kazini, na mfanyakazi mwenzako anatwaliwa, wewe unabaki. Unaona tu zimebaki nguo zake pale, hayupo. Unajua hiyo siku itakuwa ni siku moja ngumu sana. Vyombo vya habari vitakuwa bize kutangaza hilo tukio. Serikali mbalimbali duniani hazitakuwa na majibu, na wataeleza mambo mbalimbali ya kufikirika. Wengine watafikiri kwamba vyombo vya habari vitakuwa vikitangaza kwamba inawezekana kuna tukio la kigaidi limetokea, ndio maana kuna watu wamepotea. Inawezekana watu hao labda walikuwa na matatizo fulani mwilini, ndio maana wameyeyuka, wametoweka. Lakini nakuhakikishia hakuna kipindi kigumu kama hicho. Hakuna kipindi kigumu kama hicho. Kwa sababu watu wote sasa ambao wanakumbuka haya mambo wataanza kuzunguka mtaani, labda tukamuone mtu fulani kama yupo, basi tutajua kwamba kweli hili limetokea hivyo au ni unyakuo. Wako watu kwa uhakika kabisa hawatakuwepo. Unaenda kwa jirani yako naye anakuambia ise mke wangu na mimi simuoni. Mwingine anakuambia ise watoto wangu na mimi simuoni. Itakuwa patashika nguo kuchanika, kwa sababu tutakuwa bize mtaani kukimbizana, kila mtu akijaribu kutafuta ndugu zake wako wapi. Alafu mwisho wa siku kila mtu atakuja kulia rais kwamba wameondoka na gari ya kwanza. Na hakuna namna tena hapo baada ya huo unyakuo. Hapo itabaki tu kilio, ningejua, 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 ningejua. Hii ningejua haitamsaidia mtu kitu chochote. Haitamsaidia mtu kitu chochote. Hapo sasa ndipo utakapoona uhalisia wa yule ibilisi shetani. Biblia inasema shetani atafunguliwa kwa muda wa miaka 7. Ni miaka mibaya hiyo kuliko kawaida. Atafunguliwa huko akiwa na hasira kuliko kawaida. Wengi watatoka, wataenda kwa wachungaji na watumishi. Mchungaji yoyote aliyebaki atapata shida sana. Mhubiri yoyote aliyebaki atapata shida sana, maana atakamatwa na watu, watampiga sana na kumwambia ulikuwa utuambii ukweli, ulikuwa unatuambia tu mafanikio ya duniani, lakini hukutuambia kwamba kuna siku kutakuwa na unyakuo. Hakuna siku mbaya kama hiyo, mtu wa Mungu. Ndio maana ninakuombea kwa Bwana, pamoja na ubize wote tulio nao na mambo mengi tulio nayo ya dunia hii, lazima upate nafasi ya kutafakari haya mambo kwamba ipo siku ya unyakuo. Lakini kuna mwingine hatafika hiyo siku ya unyakuo. Kuna kifo. Unapokufa hakuna toba. Hakuna toba saa hiyo. Maana yake utaelekea mahali ambapo ulipochagua, ulipowekeza muda mrefu ukiwa duniani. Sasa tukizungumza mambo kama haya, hakuna mtu anayeamini kwamba hili jambo linaweza likanitokea mimi. Hakuna anayeamini kwamba mimi nitakufa. Hakuna anayeamini jambo kama hilo. Inaonekana kwamba wanaokufa wanakufa kwa sababu tu labda hawaombi vizuri, ni wazembe, ni wakati wao tu. Lakini nataka nikwambie hili jambo lipo, huwezi kujua. Mwanadamu ujanja wake ni sekunde hii anayoiona sasa, lakini dakika moja ijayo hakuna anayejua lolote. Nakumbuka mwaka fulani tukiwa shule, hili tukio halijawahi kuondoka kwenye akili yangu. Tukiwa shule nikawa naongea na kijana mmoja, na sio kwamba alikuwa mtoto, no, alikuwa ni mtu mzima anayejielewa kabisa, mwenye akili zake. Nikawa namsemesha, namueleza habari za siku za mwisho. Ninamwambia, unaonaje ukiokoka? Unaonaje ukiacha hayo ambayo unayafanya ukamkabidhi Yesu maisha yako? Na bahati nzuri sana, tunaposema kwamba okoka, tunaposema mruhusu Yesu akupe maisha mapya, hatumaanishi kwamba labda ubadilike, sijui uanze. No, ni ile tu kwamba wewe unaamua ndani ya moyo wako kwamba namhitaji Yesu. Na kwa sababu mimi siamini kabisa kwamba wewe una mambo mabaya kiasi hicho. Niamini mtu wa Mungu, mimi siamini kwamba wewe ni mtu mbaya sana kiasi hicho. Inawezekana kinachokuzuia wewe ni kitu kadogo sana, ambako ukiamua kusema Yesu, mimi ninakuhitaji leo, Yesu ana uwezo wa kukusaidia hata hicho ambacho unakiona ni tatizo kwako kisiwe tatizo tena. Kuna mtu mwingine sio mlevi, hanywi pombe, sio mzinzi, sio mtukanaji, ana mambo yake tu, yuko bize kwenye kazi zake, lakini na yeye bado hataki huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bado huku ndani kuna kataa, hataki. Yaani anaamini tu kwamba ipo siku, okay, ngoja nimalize mambo yangu. Niliongea na yule kijana, yule kijana alinidhihaki sana. Alinidhihaki sana, akasema wanaokufa ni wajinga. Wewe unaona kifo kinakuja unakiangalia tu hivi unakiacha. Akaniambia akasema mimi yani nikiona kifo kinakuja hata kama ni usiku nimelala, naamka nafanya fanya mazoezi, maana yake kwamba kifo kinakujaga kwa mtu ambaye amelala. Kwa hiyo mimi nitakuwa macho nakiambia uniwezi hapa. Naenda sebleni na kunywa maji ya baridi, hicho kifo kitanikuta saa ngapi? Alinidhihaki sana. Nikamwambia fine, umeamua wewe mwenyewe, umechagua. Mimi sikujua kwa nini ninasema naye. Darasani tuko watu wengi, lakini kwa nini ninasema naye? Sikujua. Lakini nilisikia tu msukumo nimwambie haya mambo. Ni kwa sababu Mungu anatupenda sana. Biblia inasema Mungu hapendi kuona tunapotea. Hapendi kuona hata mmoja anapotea. Mungu hapendi kufa kwake mwenye dhambi afapo. Hapendi. Atatafuta fursa ya kusema naye. Atatafuta fursa ya kumbadilisha huyo mtu. Kwa sababu jehanamu ni kubaya. Hakuna mtu ambaye angetaka kwenda huko jehanamu. Sio eneo la kulitamani kwamba ungeenda ukakae huko. Mungu amenipa neema ya kuona hilo. Mtu wa Mungu, jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya binadamu. Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya lile limnyama linaloitwa Ibilisi na malaika zake, na wale mapepo wake, na wale malaika walioasi. Jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya wanadamu. Ni pabaya, ni pabaya. Na wanaoenda ni wengi. Na niliona ule msururu wanapoenda kule, wanalia, wanalia, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Lakini Biblia inatuonyesha baada ya kifo ni hukumu. Wala hakuna sala ya marehemu itakayokusaidia. Usiweke hilo tumaini wala usidanganywe kwamba kuna watu wakifa wanawekwa mahali fulani, wanasubiri maombi ya watakatifu wawaombee ili waingie paradiso. Ni uongo mtakatifu. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Haipo hiyo kwamba kuna watu watakuombea. Haipo yale maneno ambayo tunayasema, Mungu umweke mahali pema, hilo halimsaidii hata siku moja. Alipopachagua yeye ndipo atakapokaa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Siku moja zilipita kama wiki tatu, tukatangaziwa tukiwa shule kwamba kuna mwanafunzi mwenzenu amefariki. Alikuwa anakuja shule, amegongwa na daladala, amekufa hapo hapo. Nilipofuatilia ni yule kijana niliyekuwa namwambia habari za Yesu. Niliumia sana ndani ya moyo wangu. Nikasema hivi huko aliko saizi nini anachowaza? Lazima haya yote anayakumbuka. Anaposema Yesu nisamee, Yesu anamwambia nilikupa fursa, nilimtuma na mtu wangu akasema na wewe, lakini haukusikia, ulifanya kiburi. Unaendelea mahali ulipopachagua. Na mimi ninakuombea mtu wa Mungu, huu ulimwengu ni muongo mno. Huu ulimwengu ni mdanganyifu mno. Unatuonyesha kwamba bado ulimwengu upo, bado mambo yapo, inatuonyesha hivyo. Lakini ninakwambia unyakuo hauko mbali. Ile saa haiko mbali. Baada ya unyakuo itafuata dhiki kuu. Usingependa kubaki kipindi hicho, mtu wa Mungu. Usingependa kubaki kipindi hicho. Kipindi hicho haiko neema. Wengi hawaelewi. Hata sasa tuko kwenye sehemu ya dhiki kuu. Tuko kwenye sehemu ya dhiki kuu. Lakini kwa nini hatuioni kwa ule ukubwa wake? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko. Biblia inasema hata sasa yule anayepinga, mpinga Kristo, anatenda kazi kwa siri. Anasema lakini kiko kizuiacho ambacho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataondolewa. Na siku ya Roho Mtakatifu kuondolewa ni siku ya unyakuo. Sasa baada ya hapo utatafuta kwenda kanisani. Hii madhabahu unayoiona hii, watu watakuwa wanamiminika humu kanisani kumuomba Mungu. Hata wale waliokuwa wanasema mimi sijui kuomba, watamiminika, labda Mungu awasamee, labda Mungu awasaidie. Kipindi hicho utajiokoa wewe mwenyewe kupitia damu yako. Hakutakuwa na namna nyingine. Leo hii tuna neema, mtu wa Mungu. Unaokoka, unaweza ukaishi maisha yako unayoishi. Mimi nawaambiaga watu, ninasema, okay, mimi nimeokoka. Mimi sielewi kwamba kuna kitu chochote ambacho ninakikosa. Kwa sababu mtu akiniambia, unakosa disco, mimi disco langu nachezaga hapa. Na nina nyimbo zangu ninazozipenda. Mke wangu ni mwimbaji.
Nikiona nimetamani, naambia hebu piga hizo tuone. Nacheza hapo na furahi. Kama ni kunywa vinywaji, aisee watu wa Mungu, kwani kuna starehe gani? Kunywa magongo, kunywa mapombe makali, mtu anakunywa mpaka anasimama nini na starehe. Starehe inakuwaga hivyo? Hakuna starehe ya namna hiyo, ni mateso. Lakini shetani anasema uongo wakati wote. Kama ni wanawake, mimi ninaye wa kwangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nina uwezo wa kukipata hicho muda wowote ninataka. Na wanasemaga nyama ni ile ile, zunguka mabucha yote unayoyajua wewe, hakunaga kitu kipya katika hayo. Ni uongo tu wa shetani. Shetani ana kawaida ya kunakshi dhambi, kuipaka dhambi rangi nzuri, ionekane ni kitu kizuri, ionekane ni kitu kitamu. Lakini ninakwambia mtu wa Mungu, haya maisha baada ya hapa, baada ya hapa, ipo siku ambapo kila mtu atakapotoa hesabu yake utajiuliza maswali. Hivi kitu gani kilichokuwa kinanizuia mimi nisiende huku ambako wenzangu wameenda? Saa hiyo huko kwenye lile ziwa la moto, mahali ambapo Biblia inasema funza walioko kule hawafi, moto hauzimi, umekokwa kwa namna sio ya kibinadamu. Funza wanatoboa hapa, wanatokea huku na moto unapita huko. Ni mateso, mtu wa Mungu, ni mateso. Hauhitaji kwenda huko, sihitaji kwenda huko. Lazima Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari wakati wote. Ubize tulio nao mwingi, nataka nikwambie watu wa Mungu, unaenda tu kutupoteza mwisho wa siku. Unatupoteza mwisho wa siku. Ni nafuu hata ukakosa vyote kwenye ulimwengu huu katika haka kipindi kafupi haka. Nafuu ukakosa vyote, lakini upate uzima wa milele, kuliko ukapata vyote kwenye maisha haya halafu ukakosa uzima wa milele. Na kwa sababu jehanamu ile, mtu wa Mungu, Biblia inasema ule moto ni milele na milele na milele na milele na milele. Hakunaga kwamba saizi ni mapumziko mkapumzike kidogo. Hakuna mtu muda kama huo. Tunamhitaji Mungu sana kwenye maisha yetu kuliko unavyofikiri wewe. Wanaosoma Biblia wanajua hakuna kitu ambacho kimeendezwa kwenye Biblia kinachoonyesha ishara ya siku za mwisho ambacho bado hakijatokea. Niambie kimoja tu ambacho wewe unaona kama vile hakijatokea. Vyote vimekwisha kutokea. Tumesikia matetesi ya vita, tumesikia taifa likienda kupigana na taifa lingine, na hayajaanza leo, na tumeona kwa mataifa makubwa yakifanya hivyo, na tumeona kwa taifa la Israeli ambalo tunaangalizia kwao, na wenyewe wakipigana na taifa lingine, lakini tumeona mataifa mengine yakijaribu kulipiga. Tumeona injili ikihubiriwa mahali pengi, na mahali ambako haijawahi kufika injili imefika. Kitu gani ambacho kimebaki? Hakuna kilichobaki. Hapa ni kwamba Yesu ananisubiri mimi na wewe tu tutengeneze maisha yetu, kwa sababu hataki tuende huo upande mbaya. Tafakari haya, fikiria haya, mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu unakoenda ni kubaya sana. Na nimekuwa nikikwambia hapa, nimesema tunaenda kipindi kigumu sana, hakiko mbali. Mambo yanaenda kubadilika hata kabla ya unyakuo. Mambo yanaenda kubadilika. Lengo ni kuwafanya watu wawe bize kuliko kawaida. Nini? Ile New World Order ilitengenezwa muda mrefu, namna ambavyo wataendesha huu ulimwengu. Wale wanaofuatilia siasa za kimataifa wanaelewa Umoja wa Mataifa na organizations zingine za kimataifa, namna ambavyo wako bize kuliko kawaida. Wale wanaofuatilia wanajua. Hawa wanajua. Wao wanachojitahidi ni wanajitahidi kuufanya ulimwengu uwe mahali pazuri, yaani ulimwengu liwe eneo zuri. Kwa sababu hiyo wako bize sana kujiandaa kwa ujio wa Yesu, sio kumpokea, kumpinga, kwa sababu wanajua Yesu atakuja kama mfalme. Kwa sababu hiyo wanajiandaa kiuchumi, kivifaa na kila kitu kwa ajili ya kupambana na hilo jeshi la Yesu atakalokuja nalo. Wanajiandaa kwa staili ya namna hiyo, kwa kila kitu walicho nacho. Lakini kanisa limelala. Ni kama vile kumekucha saizi, ni kama vile yani ndo kunaanza, ni asubuhi. Wale wanaofuatilia, nenda kaangalie statistics za Benki ya Dunia. Katika historia ya dunia hii miaka 5, Benki ya Dunia imetengeneza fedha nyingi kuliko kipindi chochote. Alafu nenda ukaangalie, Benki ya Dunia haina biashara, haina nini chochote, lakini kuna watu wanaweka pesa kwenye lile eneo na wana lengo. Pamoja na kwamba wana pesa nyingi sana kule, lakini angalia Misaada wanayoitoa duniani imepungua sana. Umewahi kujiuliza swali, hiyo fedha wanaiweka kwa ajili ya nini? Teknolojia ya vita imeendelea kuwa kubwa sana, wanajiandaa. Sasa mimi na wewe lazima tujiandae, sio kupigana. Lazima tujiandae kwamba saa yoyote Yesu atakapokuja atukute tuko tayari. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Sisi wanadamu tuna mioyo midanganyifu mno. Mioyo yetu inatuambia kwamba bado. Mioyo yetu inatuambia kwamba sisi tunaweza mambo mengi. Mioyo yetu inatuonyesha kwamba tuna uhitaji huu ulimwengu kuliko kawaida. Lakini ukweli ni kwamba huu ulimwengu unatuhitaji sisi ili tuuweke vizuri. Huu ulimwengu unatuhitaji sisi, e Bwana, ili tuubadilishe. Msaidie mtumishi wako, maana umesema kwenye neno lako, muonapo mtini, muonapo mtini umekwisha kuota na kuchanua, tambueni kwamba ule wakati umefika. Na mtini wetu sisi ni taifa la Israeli. Tumeona namna ambavyo limepandwa na kutanuka tena na kuchanua, ikiwa ni ishara kwamba hizi ni siku za mwisho. Tusaidie Roho Mtakatifu kujiandaa, maana hatuijui siku wala saa ambayo mwana wa damu utakuja. Mpe neema huyu mama yangu, mpe neema huyu baba yangu, mpe neema huyu mtumishi wa Mungu kwa utukufu wa jina lako. Tupe neema ya kukutumikia wewe peke yako Bwana. Tutumie muda wetu mwingi katika hayo, sawa sawa na mapenzi yako ya kuwepo kwetu duniani. Nimeomba nikishukuru. Ninaamini Roho Mtakatifu utaendelea kumuuliza hili swali mtumishi wako ndani yake. Je, amejiandaaje kwa ujio wako mara ya pili?